Yes, ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, pasi na shaka afya yako na uzima viko barabara, na hiyo ndio dua yetu njema kuhakikisha kila mmoja wetu anaweza kuwa na afya njema pamoja na uzima, ili tuweze kuendelea na harakati zetu za kutafuta riziki ama mkate wa kila siku. Lakini pia tusisite kuwaombea dua wale wote ambao kwa namna moja afya zao na uzima wao haviko kama ambavyo inatakika, kwa maana wapo waliolazwa hospitalini, lakini wapo ambao wako majumbani wakiwa wanasumbuliwa na maradhi na matatizo mbalimbali. Lakini tusisite kuwaombea dua wale wote ambao wamekwisha tangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aweze kuzilaza roho za marehemu. Amen. Moja kwa moja katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa tunatazamia mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yametokeza ama yamejiri kupitia entertainment, burudani, especially East Africa na kwingineko kote. Ni hapa hapa Kajenjere TV na ni hapa hapa katika kipindi chetu cha Screenshot, na moja kwa moja nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza pale tunapopakia video zetu, basi wewe unakuwa wa kwanza kuzipata habari. Kuna raha yake ya kuwa wa kwanza kuzipata habari. Na leo guess what, tuko na nani katika kipindi chetu cha Screenshot? Tuko na mwanamuziki Diamond, nguli kabisa, Simba la Masimba Dangote, mtoto wa Bisandra huyu na mtoto wa Nyange, lakini na mtoto wa mzee Abduli. Wote hawa ni wazazi wake, sisi hatujui, tunajua hilo tu. Sasa kwa nini tunamweka Diamond Platnumz katika kipindi chetu? Ni kwa sababu kuna show inafanyika siku ya leo huko Lagos nchini Nigeria, na show hiyo wapo wanamuziki wengi wakubwa kutoka pale pale Nigeria, lakini kutoka pande tofauti tofauti. Nimesikia tu kwa habari za juu juu kwamba one of the artist wakubwa duniani watakao kuwepo ni pamoja na Busta Rhymes. Nimesikia, I'm not sure. So show hii mwalikwa mwenye hii show ama mwenye show yake ni Jux. Lakini kwa nini Diamond Platnumz? Hapa ndipo ambacho hiki ndicho ambacho kimenisababisha mimi nije hapa. Kwa nini Diamond Platnumz? Ni kwa sababu ametake headline kuliko muhusika mwenye show yake. Na ni vipi ambavyo Diamond Platnumz ametake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii? Ni namna ambavyo ameweza kuondoka hapa nchini Tanzania na kuelekea nchini Nigeria, katika jiji la Lagos ambako show inafanyika hapo. Diamond Platnumz ameweza kukodi private jet kutoka hapa na kuelekea huko nchini Nigeria. Na nikukumbushe tu ni kwamba yeye Diamond amekwenda tu kumpa sapoti Jux na si kwenda kwamba show ni ya kwake. Amekwenda tu kumpa support, alafu ana uwezo kutumia private jet. Wewe uogopi? Mimi naogopa. Wewe vipi? Ni hatari. Simba la Masimba Dangote ameibuka na private jet, na hayo ndo mambo ambayo yamezuka kwenye mitandao ya kijamii yakaleta mijadala mbalimbali. Kwa nini Diamond Platnumz anatumia fedha nyingi kwenda mahali ambako si yeye anayeperform, ama unaweza ukasema hafaidiki napo, kwa sababu kule haendi kulipwa na show sio ya kwake, show ni ya mshikaji wake. Anawezaje kutumia fedha nyingi sana kwa ajili tu ya kwenda kumsapoti mchizi wake Juma Jux? Let me tell you one thing, unapotaka kuwa mkubwa ni lazima mambo yako uyafanye kikubwa zaidi. Tunawasema na kuwazungumzia wa Nigeria, wapo ambao hawapendi na kutuuliza kwamba kwa nini kila mfano mnawatolea Nigeria. Yes, tunawatolea Nigeria kwa sababu wao wametupiga gap kubwa sana. Yaani baina yao na sisi gap iliyoko hapa katikati ni kubwa mno. Sasa kwa nini tusiwatumie wao kama mfano? Wizkid, Davido, Burna Boy, Rema na wanamuziki wengine wakubwa kina Tiwa Savage na wengine kadha wa kadha wamekuwa nao pia wakitumia private jet. Na sio hao tu, hata wasanii wakubwa duniani wamekuwa wakitumia private jet. Hiyo ni namna ambavyo msanii anaweza kujibrand. Kujibrand ni pamoja na namna ambavyo wewe usitumie public transportation, usafiri huu wa public, mfano ndege ya abiria, basi la abiria. Hii inakufanya msanii brand yako inakuwa haikai vizuri. So Diamond Platnumz, huu ni mwaka almost wa pili Na ni watatu kama sijakosea, akiwa anatumia private jet kwenye matukio yake. Na tangu ameanza kutumia private jet tumemuona Diamond Platnumz ambaye ni mwingine kabisa in terms of kulipwa katika shows na vitu vingine mbalimbali. Lakini amekuwa pia Diamond Platnumz akitambulika katika event kubwa duniani na majarida makubwa duniani akitamkwa, na tumeona akifanya show, I mean, akifanya collab na mwanadada Ciara, if I'm not mistaken, amefanya naye show na nyimbo imeenda viral. Hii yote ni namna ambavyo Diamond Platnumz anajibrand na anazidi kujitofautisha. And that's why huwezi ukamweka meza moja Diamond Platnumz na wanamuziki wengine wote wa Tanzania. Why? Ni kwa sababu yeye ameshaamua kujitenga. Yaani maji na mafuta vimejitenga, na we mwenyewe ukianza kumlinganisha Diamond Platnumz na wasanii wa Tanzania unasikia aibu kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz anafanya. Sasa private jet kwake umekuwa ni usafiri wa kawaida. Kuna swali nilikutana nalo kwenye mitandao ya kijamii, wananiuliza, Mr. Pimbi, tulimuona Harmonize Konde Boy Konde Jeshi akiiga kuchukua private jet wakati wa kampeni, wakati wa show mbalimbali kadhaa hapa nchini Tanzania. Watu wakaniuliza, mbona hatumuoni Harmonize akitumia private jet kwenda labda Uganda, kwenda Kenya, kwenda South Africa. Of course alikuwepo South Africa kwa ajili ya project yake. Kwa nini hajatumia private jet? Nataka niwaambie tu kitu kimoja. Harmonize ana kitega uchumi kipi? Ni mahali gani ambapo unaweza kusema hapa Harmonize ameinvest? Hana. Angalia uwekezaji wa Diamond Platnumz ni mkubwa, kuanzia record label yake ya Wasafi, njoo kwenye redio, njoo kwenye TV, njoo kwenye ile beti, toka hapo kwa habari tunazozisikia ana nyumba zaidi ya 50 za kupangisha, amewavua watu. Angalia uwekezaji wa Diamond Platnumz umekuwa umeonekana wazi kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye amewekeza. Alikuwa na sabuni, alikuwa na perfume, ingawa kuna vingine havifanyi kazi, lakini tayari ni uwekezaji ambao alishawekeza na huenda vimeshampa return. So hivi ni vitu ambavyo vinampa jeuri Diamond Platnumz kufanya hizi fujo zote. Na kwa mfano mtu kama mimi nimekuwa nikimfuatilia Diamond Platnumz, anasema wanamuziki wakubwa duniani wamejiwekeza katika biashara mbalimbali. P Diddy ana kiwanda cha nguo, kuna nani sio ana kiwanda cha kinywaji na nini na vitu kama hivyo. So hivi huu uwekezaji ni uwekezaji ambao unakuja kuwasaidia wanamuziki kiasi kwamba pamoja na kwamba anatumia muziki wake kupata fedha, lakini bado anakuwa na vyanzo vingine ambavyo vinamfanya yeye kuweza kujibrand na kukaa kama msanii mkubwa. Na hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuiga. Sasa swali la msingi, wanamuziki wengine kutoka hapa Tanzania ni kwa nini wanashindwa kufanya uwekezaji walau hata nusu ya uwekezaji ambao Diamond Platnumz amewekeza? Kuna mtu ataniambia Diamond ana hela, aliwezaje kuwa na hela? Alianza kwanza kuwekeza. Aliwezaje kuwekeza? Alianza kuwekeza wakina Harmonize, kina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Lavalava, baadaye akaja akawekeza kwenye perfume na vitu vingine mpaka akafikia hatua ya kutoboa kimaisha. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo wasanii wengine wanatakiwa kufanya. Si lazima uwekeze uwekezaji mkubwa ambao Diamond Platnumz ameufanya. Unaweza kuwekeza uwekezaji mdogo kulingana na kipato chako na ukakusaidia kukuza uchumi wako, na baadaye na wewe hivi vitu kama private jet na vitu vingine vikawa ni vitu vya kawaida. Diamond Platnumz anaishi maisha mazuri sana kuliko mwanamuziki yoyote hapa East Africa. Una maoni gani juu ya hiki ambacho tumekuja hapa kukizungumza ama kukijadili kupitia kipindi chetu cha Screenshot na TV yetu ya Kajenjere TV? Nini maoni yako? Nini taswira yako? Nini mtazamo wako? Niambie kupitia comment section hapo, utakuwa umetisha sana. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi Mtumbaya kuhakikisha mambo ya picha, sauti na vitu vingine vimekwenda mulwa. Till next time.